Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari neno la Mungu siku ya leo, Dominika ya 4 ya mwaka C wa Kanisa. Na tuanze kwa kusikiza somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 4 aya 21 hadi ya 30. Yesu aliwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jipone nafsi yako, mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaum, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika nchi ya Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana. Wakamshuhudia wote wakiastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu si mwana wa Yusufu? Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa taifa la Mungu, katika somo la Injili tunaalikwa tutafakari namna tunavyompokea Yesu Kristo au tunavyomkataa katika maisha yetu ya kila siku. Yesu anapotembelea kwao Nazareti, ndugu na watu wa nyumbani kwao wanamshuhudia na kustajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Hata hivyo, badala ya kumpokea, wanayadharau mafundisho yake na kumfukuza. Wanakwazika kwa kuwa hawakuyategemea toka kwa Yesu, ambaye yeye na wazazi wake walieleweka kama watu wa kawaida tu katika jamii ile. Kumwona Yesu Kristo katika ubinadamu zaidi kunapelekea Wanazareti kutotambua umungu wake. Bwana wetu Yesu Kristo anawaonya Wanazareti kwa kuwakumbusha kwa kurejea Waisraeli walivyojiona wamefikia utimilifu wa kumjua Mungu kwa sababu tu wao ni taifa teule la Mungu. Ni katika ufahari huo waliwatesa, wakawapiga na hata kuwaua wajumbe wa Mungu waliotumwa kwao. Zaidi anawakumbusha kuwa uchaguzi wa Mungu unategemea jinsi anavyoita mwenyewe na si matendo ya binadamu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 9 aya 12. Na hivyo kuchaguliwa kwa taifa la Israeli kama taifa teule ni tendo la huruma ya Mungu tu. Sio kwamba walistahili hivyo, bali ni Mungu alipenda kutimiza uwape wake aliowapia baba zao. Rejea kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 aya 7 hadi ya 9. Tena Yesu anawasisitiza kuwa maadamu hawakuwa tayari kumpokea, neno hilo la Mungu litahubiriwa kwa wale walio tayari kulipokea. Mafundisho msingi ya kanisa yanatukumbusha kuwa uwepo wa mwanadamu duniani ni kumjua, kumpenda na kumtumikia na hatimaye kufika kwake mbinguni. Kwa nini Ukristo unazingatia mafundisho ya Yesu kwa umakini? Kwa nini Yesu Kristo anapewa uzito huo? Tukimjua Kristo anataka nini juu yetu, tutaishi kadri ya matakwa yake, ndiyo kusema kumpokea, na hivyo tutabarikiwa. Tunaweza kuvutika kumchukulia Yesu pengine kama mmoja kati ya watu katika historia mwenye kutukuka katika mafundisho ya kimaadili, ama bwana wa miujiza aliyepata kutokea, ama mwalimu wa dini wa mfano ulimwenguni, na hivyo kujikita sana na kuridhika katika tumaini la kutatua mahangaiko yetu duniani. Kubaki katika mtizamo huo pekee hutupelekea kumwona Yesu Kristo katika ulinganifu na mitazamo ya kibinadamu Hivyo pale anapotokea kuonekana kuendana tofauti nasi tunamkataa, tunamfukuza, tunamfukuzilia mbali, ama pengine tunachagua kumpuuza. Na hivyo hatumpi nafasi ya kubadili maisha yetu. Kumpokea Kristo namna hii hutufanya tusiwe tofauti sana wa Nazareti. Tutaendelea kushuhudia na kustajabia maneno yake ya neema, sio kwa sababu ni neno la Mungu na amesema na linatufaa katika maisha yetu, ila tu kwa sababu tunaona linakidhi matazamio yetu ya kidunia. Ni katika mamlaka ya Yesu Kristo ndipo kuna uelewa juu yake kuwa ni nani kwetu. Ni kwa sababu hii mafundisho ya kanisa ni muhimu kutuongoza kumpokea Yesu katika maisha yetu. Ukristo haudai mamlaka ya Kristo kwa sababu ya mazuri ama kukubalika kwa mafundisho yake, bali ni kuwa mafundisho yake ni mamlaka ya Mungu na muhimu kwetu kwa kuwa yeye ni Mungu. Kiini cha Ukristo ni Yesu Kristo, Mungu kweli anayekuja kati yetu na ni mmoja wetu. Sisi Wakristo, yani tuliobatizwa na kuitwa wana wa Mungu wa leo, tunaitwa kumpokea Kristo kwa kuwasikiliza viongozi wa kanisa na kufuata mafundisho sahihi ya kanisa katika kulisoma na kuishi neno lake, yani Injili. Tusimlazimishe Kristo kutenda kadiri ya matamanio yetu, bali tumuombe atusaidie katika mahitaji yetu. Tuyakabili maisha yetu tukikubali kuongozwa naye, iwe kazini, shuleni ama nyumbani. Pili, tumpokee Kristo katika ishara wazi alizotuachia, yani masakramenti. Tatu, tumuone Kristo kwa kuwajali mahitaji ya wengine, kwa kufanya matendo ya huruma na kwa kutimiza wajibu zetu. Na mwisho, tumpokee Yesu Kristo kwa kuwa na faragha naye katika sala, kwa kujitafiti dhamiri zetu na mashauri ya kiroho. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuangaze katika busara na ufahamu, unyenyekevu na uvumilivu, kumfahamu na kumwishi Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeleta kwenu na mimi Frateli Dennis Ndagabwene Yaya wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, na kutakia ni kila jema katika